فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, huu utaratibu wa kuruhusu kubusu mushaf mmeutoa wapi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo? Aljawab, hadha alqawlu nabi'un an tashaddudin fi ddini fima lam ya'dhan bihi Allah. Kwanza kabisa, kauli kama hii au swala kama hili marejeo yake yanarudi katika tabia ile ya kuchukulia dini kwa ugumu na kushadidi ndani yake kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu hakuagiza wala hakuamrisha kufanya hivyo. Thania, jambo la pili, laisa kullu shay'in lam yaf'aluhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunu muharraman shar'an. La pili ni kwamba si kila jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam linakuwa jambo hilo limeharamika. Faadamu alfi'li la ya'ni adama ibahati alfi'l, kuto kufanyika jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam haimaanishi kwamba jambo hilo ni jambo ambalo halifai. Na ndio maana wanatakiwa watu wafahamu maqasidu sharia, makusudio ya sheria, wafahamu dalili za kisheria, wafahamu kipi halali, kipi haramu, wafahamu almaskutu anhu shar'an, mambo ambayo sheria imeyakalia kimya, haikuharamisha. Na ziko hadithi zimeeleza mambo mbalimbali ambayo sheria imekalia kimya, haikusema kwamba hili halali, hili haram, wala haliingii katika shubha ya uharamu. Kwa lazima watu wafahamu mambo hayo. Na yako mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, lakini katika umma yanafanyika na wala hakuna aliyesema kwamba hili jambo ni haram, kwa sababu at-tahlilu wat-tahrimu haqqun shar'i, kuhalalisha jambo au kuharamisha jambo, hiyo ni haki ya kisheria ambayo inahitaji kuwepo misingi katika masala kama hayo. Tayib, kwa mjibu muulizaji huyu ni kwamba tumezungumzia masala haya, maulama makhtalifiana, kuna ikhtilafu ya maulama, na hili jambo la kawaida kuwepo ikhtilafu katika fiqhi na katika masala ya kisheria kwa sababu ya kuwepo dalili au kuto kuwepo dalili. Na ndio maana hata maulama wengine katika madhehebu mbalimbali wameelezea hayo. Faminhum man istahabba taqbid almushafi, na wako miongoni mwa maulama ambao wamependekeza, maana ni jambo zuri kuhusu kubusu mushaf. Wa nuqila dhalika an Subki, Imamu Subki katika maulama ahli sunna wal jamaa, pia naye imenukuliwa kutoka kwake kwamba amesema kuwa ni mustahabu, inapendekezwa, jambo zuri. Wadhahaba akharuna ila ibahati dhalik, na baadhi yao katika rai wanaona kwamba kufanya hivyo ni halali. Kwa hivyo kuna mustahab, makini jambo linalopendekezwa ni zuri kulifanya. Hiyo kauli ya Imamu Subki pia kaeleza juu. Tutanguliza kwamba pia vile vile wako katika watu wema katika karne zilizotangulia njema, kama vile Ikrima ibn Abi Jahl ambaye ni katika masahaba alikuwa akifanya hivyo. Wala shak anna fi'la as-sahabi yu'tabaru sunnatan aidan ala qawli, kwamba na vile vile kitendo cha sahaba kufanya jambo kinazingatiwa kuwa ni sehemu katika sunna, japo kuwa kuna ikhtilafu katika zile kwamba idadi ya maswahaba gani wakifanya, wangapi wakifanya ndio iwe sunna. Lakini hadithi zimesema kwamba wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, na lazimisheni nafsi zenu kufuata sunna zangu na kufuata sunna za makhalifa wanne walioongozwa. Lakini pia ziko dalili nyingine kuonesha kwamba kaulu sahabi ni hoja, midhali haikukhalifu sheria. Na kuhalalika kubusu mushaf ndiyo kauli mashhur, wa mashhuru inda alhanabila, ni kauli mashuhuri katika madhehebu ya Hanbali.
Imekuja katika kitabu kinachoitwa Kishafu al-Qina' cha madhehebu zaidi ya Al-Hanbali, wanasema wayubahu taqbilu al-mushafi, na inahalalika kuubusu msahafu. Qala an-Nawawi fi at-Tibyan, amesema Imam Nawawi katika maula madhehebu ya Shafi'i katika kitabu cha Tibyan ya kwamba rawaina fi musnad ad-Darimi bisnadin sahihin an Abi Mulaika anna Ikrima ibn Abi Jahl kana yad'u al-mushafa ala wajhihi wa yaqul kitabu rabbi kitabu rabbi. Imam Nawawi anasimulia kwamba anasema tumepokea kupitia katika kitabu cha Musnad Imam Darimi, kitabu ya hadithi hivyo tena kwa isnadi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Abi Mulaika ya kwamba Ikrima tumemtaja hapo mwanzo, kabla ya hapo alikuwa akiweka mushaf katika paji lake la uso na anasema kitabu rabbi kitabu rabbi, kitabu cha Mola wangu, kitabu cha Mola wangu. Waqala Zarkashi fi al-Burhan, Imam Zarkashi katika al-Burhan, ili mambo ya ulum al-Quran, anasema mas'ala au fi ahkami ta'liqi tataallaq bi ihtirami al-mushaf, katika miongoni mwa hukumu zinazofungamana na kuheshimu mushaf wa tabjilihi, na kuutukuza, kwa maana kuupa nafasi yake, kuupa heshima yake. Wayustahabbu tatyibu al-mushafi wa ja'aluhu ala kursiyin, kwamba inapendekezwa kuutia manukato msahafu. Manukato manake mafuta kunukia mazuri, inapendekezwa hivyo vile vile na kuweka msahafu huo juu ya kitu kama vile mfano kiti, maki sehemu iliyokuwa ni ya juu, si kuweka chini. Wayajuzu tahliyatuhu bilfiddati ikraman lahu ala sahih. Kisha kasema Mzarkashi ya kwamba na inajuzu, inakubalika kuupamba ule msahafu kwa madini ya fedha, ukaweka kama vile gamba fulani hivi la madini ya fedha, iwe ndiyo kama vile gamba lake la kuhifadhia msahafu kwa ajili ya kutukuza na kupa heshima mushaf. Warawa al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi pia amepokea kupitia tena bisanadihi, kwa kupitia sanadi yake yeye, silsila ya upokezi wake yeye, ila al-Walid ibn Muslim, kupitia kwa huyu mpokezi wa hadithi akiitwa Walid ibn Muslim, anasema ya kwamba sa'altu Malikan, nilimuuliza Imam Malik an tafdhidhi al-masahif fa akhraja ilayna mushafan faqala hadathani abi an jaddi annahum jama'u al-Qur'ana fi ahdi Uthman radiyallahu anhu wa annahum fadhadhu al-masahifa ala hadha wa nahwihi. Mpokea kwamba anahadithia yeye huyo mpokezi wa hadithi akiitwa Walid bin Muslim kwamba alimuuliza Imam Malik kuhusu kutia madini ya fedha msahafu ukapambika vizuri katika gamba kama hilo. Akatoa mushaf Imam Malik akasema kwamba amenihadithia baba yangu, yani Anas, pakufikia kutoka kwa babu yake yeye kwamba wamekusanya Qur'ani wao katika zama za Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na walikuwa wanautia madini ya fedha kwa mfano kama huo. Akamuonesha msahafu katika sura au hali kama hiyo. Ala kuli hal, yote haya yanakuja katika masala ya ikhtilafu, lakini sahihi ni kwamba ina juzu. Na juu ya hayo yote maulama pia baadhi yao wametumia hoja, na ndiyo hoja sahihi vile vile, inaitwa hoja ya alqiyas. Angalia kwamba kuna kitu ambacho hukumu yake ukilinganisha na huku kwamba inaingia katika illa au sababu iliyokuwa sawa sawa. Kwa mithali imejuzu huku, basi na huku kujuzu pia ni aula. Mfano tukishuhudia katika yaliyokuwa ni ya haram, pombe imetajwa kuwa ni haram, lakini je, madawa ya kulevya haya mikhaddirat, mirungi, imetajwa kwa aya kuwa ni haram au imetajwa kwa hadithi kuwa ni haram? Hakuna aya imeharamisha pombe, yani hakuna aya imeharamisha mikhaddirat, aya imeharamisha pombe. Je, kwa kuwa pombe imetajwa, mirungi haikutajwa na bangi hazikutajwa, tuseme kwamba bangi itafaa au haifai?
Bila shaka itakuwa haifai kupitia dalili ya kisheria iliyoharamisha pombe. Sasa mfano wa hiyo ni katika qiyas. Qiyas istihbabu takbili alhajari alaswadi, inapendekezwa sana, ni jambo jema kabisa kubusu jiwe jeusi la Alkaaba. Alkaaba jiwe jeusi, wala hakuna nabisha hili, na masahaba wamefanya kubusu jiwe jeusi. Ikrima sahaba amebusu msahafu, nini tatizo? Ikiwa idha kana taqbilu lhajari wa huwa hajarun jaizun fama lmaniu min taqbili kitabillahi taala wa huwa lmushafu, ikiwa inajuzu na imekubalika kulibusu jiwe jeusi la Alkaaba, jiwe, je, vipi ishindikane au ikatazwe kubusu kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Al-Qur'an Al-Karim? Bila shaka mwenye kuwa na ufahamu sahihi ataona kwamba hakuna tatizo wala kizuizi kubusu mushaf. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana pia kuzingatia. Tayib, hayo ni katika mambo muhimu sana kuangalia na kuzingatia. Imam Ahmad Ibn Hanbal amepokea au imepokelewa kutoka kwake pia kauli tatu tofauti kuhusu hukumu ya kubusu mushaf. Ni swala la ikhtilafu ya kawaida, lakini moja kati ya kauli hizo ni aljawaz walistihbab. Aljawaz, kuna walistihbab watawaquf, kwamba inajuzu kufanya hivyo. Kauli ya pili kwamba inapendekezwa kufanya hivyo. Ya tatu akasema bora kusimama, kuzuia, maanake haruhusu, hakatazi. Ni kauli kawaida kuwemo katika masala ya ikhtilafu. Tayib, ala kulli hal, hizi ni baadhi ya kauli za maulama, na maulama wengi katika hao wanaona kwamba hakuna tatizo endapo atafanya hivyo. Imam au Sheikh, hata mufti aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia, katika fatwa zake imekuja katika fatwa ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya kwamba kuhusu hukmu ya kubusu msahafu akasema kwamba aljawab la haraja fi dhalik, kwamba hakuna tatizo, hakuna dhambi kufanya hivyo. Kisha kwa madhehebu yake na mtazamo wake akasema kwamba lakin tarkuhu afdal, lakini kuacha kufanya hivyo ni bora kwa rai yake, liadami dalil, kwa kuto kuwepo dalili, yani kwamba busu ni misahafu. Kwa hivyo ni rai. Kisha akasema wa in qabbalahu fala bas, na ikiwa ataubusu hakuna tatizo. Waqad ruwiya an Ikrima ibn Abi Jahl, na imepokewa kupitia Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu annahu kana yuqabbiluhu, alikuwa yeye Ikrima akiubusu msahafu na anasema kalamu rabbi, kalamu rabbi. Kwa hivyo hiyo ni moja katika kauli pia ya Ibn Baz. Kwa hivyo haya nimejibu kwa mukhtasar, lakini hakuna dalili ya kuharamisha hivyo, wala hakuna dalili ya kukataza kwamba usibusu msahafu. Na yako mambo mengi ambayo tunayafanya hata katika jamii zetu. Taban si hoja kwamba kuwa linafanyika ndiyo kuhalalika katika baadhi ya mambo, lakini hakuna kuharamika. Mfano, anakuja mtu katika watu wa kawaida, watu wanasimama kwa ajili ya kumpa heshima, wanasimama kumpa heshima. Je, kusimama kumsalimia mtu kuna dalili ya kulazimika kwamba lazima mtu asimame kumsalimia mtu? Au je, kumsalimia mtu ni heshima kubwa zaidi kuliko kuheshimu Qur'ani? Bila shaka yako mambo mbalimbali yanahitaji uchambuzi. Kwa mara nyingi watu hutafuta kwamba jambo fulani kwa kuwa limesemwa hivi basi lipigwe vita. Hapana, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana haki ya kuheshimiwa, na wala si hoja kusema kwamba msahafu haukuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo Mtume hakubusu msahafu. Taban Qur'an ilikuwepo, na hilo swala hakuna uharamu ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya sawa, lakini je, amekataza?
Kwa sababu hoja ni kwamba je, imekatazwa? Kwa hivyo ambaye ana shaka na hilo basi alete qul hatu burhanakum, alete dalili ya kisheria, Quran au sunna au ijma ya maulama ya kwamba kubusu mushafu ni haram. Alete dalili ya kwamba kubusu mushafu ni haram. Sisi tumeleta fatwa na za maulama, tumeleta kauli na vitendo vya masahaba kama vile huyu Ikrima sahaba kwamba amefanya hivyo na amesema kuhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo ziko dalili zimetegemewa ndani yake na kiasi ikiwemo kiasi ya kujuzu kubusu jiwe jeusi la Al-Kaaba, na bila shaka Al-Kaaba ni jiwe, nyumba ya Mwenyezi Mungu, na Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu. Je, jiwe jeusi na Al-Qur'an kipi bora zaidi na kipi kinaheshimika zaidi? Ukilinganisha kuna kule, bila shaka utakuta vyote vina heshima zake. Kwa hivyo kufanya hivyo katika Qur'ani si kizuizi chochote kuwepo kufanyika hivyo, mithali imejuzu kufanyika kwa kilichokuwa ni jiwe jeusi Al-Kaaba. Wallahu ta'ala alam, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.